Yes, wanaita Talent Online TV na ni sehemu pekee ambayo unapata habari zozote zile zinazohusiana na stars kutoka nchini Tanzania, lakini hali kadhalika nchi za wenzetu, kwa sababu tunaamini hawa watu ndio wanaotufanya kwamba sisi na sisi tujisikie kuwa Watanzania. Yeah, right now kutoka Talent Online TV tuna habari kutoka WCB. Hii ni moja kati ya habari ambayo imesumbua sana leo ikiwa ni Agasti 5 mwaka 2020. Kumbuka tumesalia na miezi miwili tu, Novemba na Disemba, kukamilisha mwaka huu. Sasa kuna moja kati ya kitu ambacho kime happen this day na tumeona sasa Talent Online TV lazima tukusogezee. Lakini kabla sijaendelea nikukumbushe kwamba huenda ikawa ndo mara yako ya kwanza kabisa unapata nafasi ya kupitia chaneli yetu hii. Sio vibaya kama utagusa maneno mekundu ambayo yanasomeka subscribe, lakini pia unaweza kutana na notification. Hii ni kumaanisha kwamba utajiunga na familia pendwa kabisa hii ya Talent Online TV, wenyewe wanaita Talent Media. Lakini pia Instagram kule tuna mtandao wetu wa kijamii ambao unaenda kwa jina moja tu la Talent Online TV. Tumetuzoea kukusogezea habari za entertainment, lakini pia sports. Sasa right now nataka nikusogezee story kutoka kwa Chibu ama Baba Tifa, mwite Baba Nilan. Na tunaambiwa kwamba ndugu waikataa ndoa ya Mondi. Sasa kwa nini ndugu anakataa wakati Mondi ye mwenyewe ndo anaamua kuoa? Let's go and to see, tuangalie ni kitu gani ambacho kime happen. Ni kwamba mwaka huu ambao Oktoba, ikiwa ni Oktoba 2 mwaka huu, ambayo msanii Nasibu Abdul aka Diamond au Mondi mwite, adaiwa kuwa angekuwa na jambo lake ambapo ilikuwa siku yake ya kuzaliwa. Huku nyuma ya tukio hilo kumekuwa na madai kuwa mzee baba huyo alitarajiwa kufunga ndoa ambayo ndugu wameikataa kuifahamu. Hata mimi nilishangaa sana nikajiuliza kwa nini ndugu. Okay, hebu tuangalie story nzima iko vipi. Ni kwamba moja kati ya ndugu wa Diamond walisikika wakisema, na sisi kama Talent tukaiona lazima tukusogezee. Sasa hebu tumsikie ndugu wa Diamond anasemaje. Ni kwamba anasema mimi sina taarifa, alisema ndugu mmoja wa Mondi ambaye hakupenda kutajwa jina lake, na kuongezea kuwa hizi ni habari za mitandaoni na za vyombo vya habari, haiwezekani mimi nikawa sijui hadi leo Mondi anamuoa nani. Anaendelea kupiga story, anasema nisibishe sana, huenda ameamua kunifanyia surprise hata mimi, lakini mpaka sasa sijaona chochote kinachoashiria kuwa Diamond anaoa kesho. Aliongezea kuwa amekuwa akiona kwenye magazeti na vyombo vya habari taarifa za ndugu yake kuoa mwaka huu, na mara kadhaa amekuwa akimuuliza Diamond na kukana kwamba mchizi mwenyewe anakwambia mbona mimi sijasikia, alafu mbona nakutana na magazeti anasema Mondi anaoa, alafu mimi nikimuuliza Mondi mbona anakataa? Yetu ni macho ni kukusogeza. Lakini pia mwingine naye akaona hebu naye aongee. Lakini wakati ndugu huyo akijibu hivyo, mwandishi wa moja kati ya gazeti maarufu, nikizungumzia kutoka pale kwenye magazeti vile, naye akalazimika kumfuata moja wa wanafamilia wa msanii huyo nyota wa bongo mwenye hadhi ya uzazi na kumuuliza hivi taarifa za ndoa ya Mondi zimekaaje, ambapo alijibu kama ifuatavyo. Anasema wewe umesikia anaoa kesho? Alimuuliza. Lakini pia akasema sasa kama anaoa si mwache aoe, kwani ubaya uko wapi? Ukiniuliza kuhusu maandalizi mimi sijui chochote na wala sijui kesho kama kuna ndoa, kwa sababu sioni mimi anaoa Diamond. Anasema sioi mimi anaoa Diamond. Kama vipi? Muulize mwenyewe atakuambia kama anaoa au haoi. Lakini kwa Diamond ukimya kama wote, na wengi tulitamani kusikia chochote kutoka kwa Diamond, lakini hatukisikia chochote. Sasa ukimya wake ukawa unamaanisha kitu gani? Ni kwamba pamoja na kuwepo kwa tetesi za msanii huyo kuoa mwaka huu ambazo ziliwahi pia kupigiliwa msumari na aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda, Mondi mwenyewe akaamua amekuwa kimya kama vile anacheka kinachoendelea kwenye mitandao ya kijamii na kwenye vyombo vya habari. Aidha, mameneja wa Mondi kwa nyakati tofauti tofauti wamekuwa wakikataa kueleza masuala ya mahusiano ama uhusiano kuhusu msanii wao kwa madai kuwa hiyo ni mambo yake binafsi na sio ya kikazi. Lakini tangazo la Mondi kuoa Oktoba ilikuwa vipi?
Nadhani wengi kama umekuwa unafuatilia mitandao ya kijamii, of course umepita katika social networks mbalimbali na ukakutana na comment, lakini pia na mambo mbalimbali kuhusiana na Mondi kuhusu kuoa Oktoba. Sasa na sisi tukasema hapana, lazima tukusogezee. Ni kwamba hakuna mwingine aliyekoleza taarifa za kufunga ndoa Oktoba mwaka huu Oktoba 2 mwaka huu ni Diamond mwenyewe ambaye alimwambia mmoja kati ya waandishi wa habari kwenye moja ya mikutano yake kuwa Oktoba 2 atakuwa na jambo lake, lakini sipo single, nina mwanamke ninayetaka kuoa. Ni Mondi alisema hivyo. Lakini sisi wengine sasa hivi hatutaki mahusiano, tunataka tuoe. Ni Mondi anaendelea kusema Mwezi wa 10 tarehe 2 nitamaliza miaka 30 na nitatimiza miaka 31 na sitaki kuwa tu na mwanamke, sitaki kuwa na kimada, sitaki kuwa na hawara, nataka kuoa, alisema Diamond. Toka hapo kilichokuwa kikitafutwa na media nyingi ni mwanamke gani anakuwa na mwanamke gani anakuwa mke wa msanii huyo mkubwa wa Afrika. Hata mimi nilitamani sana hiyo kitu, lakini hapo ndipo pekua zikaja majina mengi ya warembo ambao wanahisiwa kupewa nafasi ama heshima kubwa ya kuitwa mke na Mondi, lakini bila mhusika kuthibitisha. Walipotajwa kupewa nafasi hiyo ama waliotajwa, nikukumbushe tu kupewa nafasi hiyo ni pamoja na mzazi mwenzake na msanii huyo Zari the Boss Lady ama Zari Hassan, raia wa Uganda, lakini pia mwenye makazi yake nchini Afrika ya Kusini, lakini akaenguliwa kiaina na wachunguzi wa mambo. Baada ya Zari kutupwa nje, nafasi yake alipewa Tanasha Donna, raia wa Kenya, na Hamisa Mobetto. Wote hawa wamezaa na Mondi mtoto mmoja mmoja, lakini pia karata ziligoma. Lakini aidha, katika hali ya kushtua, akaibuka mwanadada Zuhura Othman Zuchu ambaye ni memba wa WCB mpya. Wengi tunafahamu, nikisema WCB wengi tunafahamu Classic, Wasafi Classic Babe, inayomilikiwa na Mondi, kuwa ndiye aliyetunukiwa nafasi ya kuwa mke wa Mondi. Utamu wa habari hiyo umekuwa ukija na kukata kutokana na mapichapicha yanayoendelea kwenye mitandao ya kijamii na kuwaacha njia panda wananchi wengi. Wasichana wengine waliotajwa kuwa na uhusiano wa kuolewa na Mondi ni Mbambazi Shadiobo, mrembo kutoka Rwanda, na mrembo mwingine kutoka Oman ambaye jina lake halijapatikana. Hata hivyo, wadau wengine wa masuala ya kijamii wamezungumzia Mondi kama mzinguaji tu, si unajua wanasema ni mtu ambaye anapenda kiki, lakini kwa mara nyingine ama kwa mara kadhaa amekuwa akisikika kutangaza ndoa bila kutimiza ahadi yake. Maisha hiyo.